Simba. Ah, Simba wapi? Kwangu mimi namuona kama swala mdogo mdogo vile.
Simba.
Eh, huyo Simba unamuona kama swala mdogo mdogo.
Eh?
Eh.
Eti unapunguza utamu. Sasa wewe unapunguza utamu, unapunguza utamu gani?
Siangalii kabisa ni. Siangalii kabisa ni.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali.
Hiyo so kama tulivyoitangaza mwanzo kwamba itafanyika tarehe 29 mwezi wa 5 Dar es Salaam, lakini hatukubahatika kutangaza kwamba itafanyika sehemu gani. So tuko hapa rasmi kuzungumza kwamba Afro East Carnival Season 2 itafanyika venue gani na mambo mengine tofauti tofauti ambayo huenda tunatamani Watanzania wenzetu ambao wako mtaani wanaotufuatilia kupitia vyombo vya habari sasa hivi wakavijua pia. So ukiambatana na wasanii ambao watahusika kwa perform, lakini pia utaratibu wa viingilio. Hii ni press conference ya kwanza, kutakuwa na press conference nyingi tofauti za kuannounce hatua kwa hatua, kwa sababu this one is another level, itakuwa ni ya kitofauti na kubwa zaidi. So hii ni press conference ya kwanza ya kutangaza nia, kuwatangazia kwamba tarehe 29 mwezi wa 5 hapa Dar es Salaam Afro East Season 2 itarudi tena, na lengo kuu ni kuwatangazia venue ambayo inaenda kufanyika Afro East Carnival Dar es Salaam tarehe 29 mwezi wa 5. So kama ilivyo ada, mimi niko na timu yangu na watu wengine. Tuko hapa ku announce kwamba Afro East Carnival ambayo itafanyika tarehe 29 mwezi Mei Dar es Salaam itafanyika uwanja wa Uhuru Stadium. Ladies and gentlemen, itafanyika uwanja wa Uhuru Stadium, na tuna kila sababu za kuchagua Uhuru Stadium kwa sababu kwa mara ya kwanza tulivyofanya Afro East Carnival Dar es Salaam pale Tabata, impact ilikuwa ni kubwa sana, nadhani kila mmoja wetu anakumbuka. Naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine watu wengi walikuwa wanahofia kwamba sehemu uwanja utatosha, na kwa kweli tulijumuika kwa pamoja tukaburudika na kwa wingi sana. So tumeona kabisa kwamba Uhuru Stadium is the place that we can do this again one more time. Na lengo letu ni lile lile, kukutanisha culture zetu, kucelebrate culture zetu za East Africa, kufurahia muziki wetu, kubadilishana mawazo, kubadilishana ideas, lakini pia kukutana katika stage, jukwaa moja ambalo linakutanisha wasanii mbalimbali wa Afrika Mashariki. So lengo letu ni hilo. Lakini pia Uhuru Stadium, ukizungumzia stadium, Uhuru Stadium unazungumzia uwanja mkubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania, especially hapa nyumbani, especially hapa Dar es Salaam. So ina uwezo wa kubeba, uwanja una uwezo wa kubeba watu wengi. Unasema? Hapo fresh baba, nashukuru. Nashukuru baba. So yeah, samahani. So niendelee kwa kusema kwamba Uhuru Stadium ni kati ya viwanja vikubwa sana Tanzania, na tumechagua pale, tunahisi kabisa kwamba tutapata ule wakati wa kujumuika kwa pamoja na kwa wingi tuwezavyo. So niwakaribishe sana yeyote ambaye anatizama sasa hivi kupitia chombo chake cha habari pendwa, lakini pia anayetizama, anayeshuhudia live kupitia TV number 1 TVE Tanzania, au pia kusikiliza EFM, na yeyote ambaye anafuatilia kupitia vyombo vya habari vyote, media zote ambazo ziko hapa, tuwatangazie tu kwamba tarehe 29 mwezi wa 5 Afro East Carnival itakuwa ni Uhuru Stadium. Viingilio kutakuwa na normal shilingi 5,000, lakini kutakuwa na shilingi 10,000 na kunakuwa na VIP. Na kwa namna moja ama nyingine niwahakikishie tu kwamba nitajitahidi kwa uwezo wangu kuhakikisha marafiki zangu wote ambao labda tumefanya ngoma za pamoja au tuna ushirikiano mzuri au tunafahamiana vizuri musically, basi wawepo. Wakati tunaanza Afro East ya mara ya kwanza tulikutana na changamoto za kutokufanya visas za mapema, na ndio maana uliona watu kama Awilo Longomba, mtu kama Skales wa kuweza kuwasili kwa sababu visa zilichelewa.
Chelewa, lakini this time around my team wameni promise kwamba kila kitu kitakuwa organized mapema na marafiki wengine pia tujumuike kwa pamoja tuweze kucelebrate African music, lakini pia tu celebrate culture zetu pia. So niwakaribishe tu sana kwenye Afro East Carnival tarehe 29 mwezi wa 5. Ushirikiano wenu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kutufanya tukanyanyua sanaa yetu ya Kitanzania, na wasanii wenu mnapotusupport na tukaja kupata mafanikio na kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu familia zetu kubwa ni za kimaskini. So mfikishie mwenzio, mwambie Afro East Carnival is back tarehe 29 mwezi wa 5 Uhuru Stadium. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba hii ni press conference ya kwanza kabisa ya kuannounce. Siku hadi siku kile kitakachokuwa tunaendelea tukawa tunaitana na tunaambiana. Naamini kuelekea Afro East Carnival 29 Mei kutakuwa na press conference nyingi kidogo tofauti tofauti, kwa sababu hata wasanii pia watakuwa ni wengi. So na watakuwa wanafika kwa season wasanii tofauti tofauti, kwa kila wasanii wakiwa wanafika tuangalie jinsi ya kufanya ili tuweze kuwa tuna update watu mtaani kwamba okay, msanii fulani kaja kajiandaa hivi na huyu kaja kajiandaa hivi. Nadhani utaratibu utakuwa tunatoa. Tunakuombe tafadhali sasa hivi endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, follow official account ya Afro East Carnival, lakini pia follow our media partners TVE, EFM, lakini pia ni kuombe tu register sasa hivi, nenda kwenye www.seek.com kwa sababu haya matukio yote na kila update zote zitakuwa live on seek.com. Seek ni applications ambazo kwa namna moja ama nyingine kunakuwa na visual concept, na ukitaka kujua activities zangu zote, nafanya nini, ratiba yangu ya siku, naamka nafanya nini. So sasa hivi ni muda wa kujiunga na seek.com. Nenda www.seek.com ili uweze kufuatilia kila kitu ambacho nakifanya, ratiba yangu. Na pia ni sponsor wetu na partnership wetu ambao tunaenda kufanikisha kwa pamoja usiku wa tarehe 29 ya mwezi wa 5. Tulifanya kwa pamoja Afro East Season 1 pale Tabata. Right now we are going Afro East Season 2 Uhuru Stadium. Lakini pia nichukue nafasi hii kukaribisha sponsors. Tunahitaji sponsors kwa sababu lengo ni kunyanyua mziki wa Tanzania, lengo ni kunyanyua mziki wa East Africa. So the more tunavyozidi kuwa na sponsors tofauti tofauti na the more tunavyozidi kupata nguvu ya kufanya vitu vikubwa na vizuri zaidi vya kuwapendeza watu. So nichukue nafasi hii kuwakaribisha sponsors wote, milango iko wazi. We will need Telkom Campus ili tuweze kuuza tiketi mapema, na tunatarajia kuanza kuuza tiketi mapema sana mwezi wa 5 tunavyoanza. Tutatangaza tarehe rasmi kama nilivyosema mwanzo kwamba endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia endelea kutazama TVE na kufuatilia media zingine zote. Siku hadi siku tutakuwa tunaendelea ku announce partnership, siku hadi siku tutakuwa tunaendelea ku announce kila kitu ambacho kinaendelea kutokea kwenye Afro East Carnival Season 2 tarehe 29 mwezi wa 5 pale Uhuru Stadium, Dar es Salaam. Kuna lingine nimesahau manager? So kwa leo, sorry.
Simba. Simba wapi? Kwangu mimi namuona kama swala mdogo mdogo vile.
Simba.
Huyo Simba unamuona kama swala mdogo mdogo.
Eh?
Eti unapunguza utamu. Sasa wewe unapunguza utamu, unapunguza utamu gani?
Siangalii kabisa ni. Siangalii kabisa ni.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali.